Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa Maelezo TV ambaye ndo kwanza tunaonana toka mwaka huu uanze. Nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji, kipindi kinachokujia siku za Jumatatu na Ijumaa ya wiki husika. Katika kipindi hiki tunakusomea maoni ambayo Mtanzania mzalendo umeyatoa kufuatia posti mbalimbali za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ambazo anakuwa ameposti katika kurasa zake za Instagram, Facebook ama Twitter. Hivi karibuni tuliadhimisha maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Moja ya posti alizoziposti wakati wa kuelekea shamra shamra hizo na baada ya shamra shamra hizo ni hii inayosema: ofisi ya msemaji mkuu wa serikali inawatakia Watanzania wote maadhimisho mema ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Pichani anaonekana hapa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Shein akiwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli wakipeana mkono. Lakini kuna nukuu pia ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Dr. Balozi Seif Ali Iddi. Sasa tuangalie sasa maoni ambayo yametolewa na baadhi ya Watanzania wazalendo kufuatia salamu na maadhimisho hayo. Amon Nguma yeye amemjibu msemaji mkuu wa serikali, anasema mapinduzi haya miaka kadhaa iliyopita yametupa nchi mpya yenye uhuru, umoja, amani, mshikamano, ambao tunu hizi zimekuwa vichocheo vikubwa vya mafanikio tuliyoyapata mpaka sasa na vinaendelea kuwa chachu ya ukuaji wa uchumi. Amejibu tena anasema, na pia amani na upendo na ukarimu vimekuwa vikivutia watalii wengi kuja kutembelea hifadhi zetu, hivyo kukuza uchumi wetu. Hongereni sana serikali kwa usimamizi mzuri. Fatma K anasema viongozi wote kwa umoja wenu hongereni sana. Abdul Shigoda yeye anasema umoja ni nguvu. Kwa umoja tulioonesha katika sikukuu hizi iendelee ili tufikie malengo yetu ya kukuza uchumi wa nchi hii. Abdul Shigoda tena anasema hakika dhuluma kukwisha, sasa wote tupo sawa na tuna haki sawa. Paul Emmanuel anasema mstakabali wetu hujengwa kwa mshikamano. Anaendelea kusema muungano wetu, umoja wetu, tunu zetu. Ameweka hashtag pale 2020 JPM. Huyu Mrs Superstar 2020 anasema umoja, umoja, umoja. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kurasa za Msemaji, ambapo tunakusomea maoni ambayo Mtanzania mzalendo umeyatoa kufuatia posti mbalimbali za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas katika kurasa zake rasmi za Instagram, Twitter ama Facebook. Tunaendelea na kipindi chetu. Na Joseph Chibale anasema hongereni Watanzania wenzetu wa visiwani kwa mapinduzi adhimu yaliyoondoa utawala wa kibaguzi wa Sultan Jamshid dhidi ya Waafrika. Dennis Chakoma yeye anasema sisi wananchi tupo tayari kwa kumbukizi. Audrey Kimsola amechukua muda wake kwa kuandika komenti ndefu kidogo, anaandika ni jambo jema na tutunze amani yetu na kudumisha muungano na umoja tulionao. Mungu ibariki Tanzania na wabariki viongozi wa hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Zanzibar, yeye hajamwandika jina, ni Dr. Ali Shein. Pia bila kusahau waasisi wa Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa Rais wa Zanzibar Abeid Sheikh Karume. Basi mtazamaji wa Maelezo TV, mpaka hapo mimi ndo nahitimisha kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji. Mpaka wakati mwingine, mimi ni mtangazaji wako Fredi Mwanjala. Hakika wewe ni mzalendo.